Baadaye, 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 baadaye. Haya,
Get up, stand up, stand up for your right.
juzi yeye anaongea kama mwendawazimu, akienda pale yeye anaelewa ana maneno, ako ndani ya kanisa, maaskofu ako nyuma yake, na yeye anaongea maneno machafu na kanisa hawamkemei. Ati hii Kenya tuko na shareholders, ni kampuni, wengine wako na shareholders mingi, wengine wako na shares kadri, wengine hawana shares. Sasa sema namna hiyo, ati mpaka sisi tutoa huduma kwa wale ambayo wako na sisi. Ati mimi kazi yangu pale katika State House ni kuangalia kama wewe una shares ngapi na huko pale nyuma kama mingi, toka kule nyuma kuja hapa mbele. Wewe huna, wewe rudi huko nyuma. Sio vile anasema kama hapa Trans Nzoia, hapa Kitale, ati hawako paka kura hapa. Anasema wewe kwamba sasa wewe huwezi kupata huduma kwa serikali. Unaelewa hiyo? Unaelewa hiyo? Akija hapa na akudanganya, hii mradi tutafanya, hii mradi tutafanya, lakini kwa roho yake haamini hali. Lakini nyinyi watu wa Trans Nzoia mnatoa ushuru kama watu pale wale wa Uasin Gishu, sio? Mnatoa ushuru. Sasa nasema wewe huna hisa, wewe huna share, kwa hivyo wewe rudi nyuma. Je, hiyo ni sawa sawa? Bwana Gachagua, onyo ni kwako bwana. We are coming for you. Kenya must be one. Kenya katika katiba tulitengeneza katiba mpya hii inasema kila Mkenya ni Mkenya, hawezi kubaguliwa kwa msingi yoyote, kwa msingi ya kikabila, kwa msingi ya kidini, msingi ya kijinsia, hata kwa hali yake ya kimaisha, hata kama yeye ni mlemavu. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo hiyo naambia Bwana Gachagua, wewe umefanya makosa. Pili, narudia tena niliambia Bwana Ruto, lakini kabla sijaenda huko nimesikia wanasema ati oh, sasa baba, ati baba analeta kuleta fujo, asikubaliwe kuzuru kwenda katika nchi zingine ng'ambo. Mimi sina haja, sina haja. Tunasema namna hii, sisi hatuna shida na nchi zingine za kigeni, hata nchi jirani, hapana. Sisi tuko marafiki na nchi zingine zote. Tuna marafiki na nchi ya Ulaya, nchi ya Marekani, nchi ya China, nchi ya Ukraine, nchi ya Urusi, tuko na marafiki nao wote, na nchi ya Kiafrika zote. Lakini sisi ni Wakenya. Kama tuna shida, sisi Wakenya ndio tuko na jukumu ya kutengeneza shida yetu. Hatutaki nchi nyingine aingilie mambo yetu ya kindani ya Kenya. Wachie sisi Wakenya tutengeneze mambo yetu. Kama kuna uchafu ya hapa Kenya, ni kazi yetu sisi kusafisha. Kama kuna wizi ya kura, ni kazi yetu sisi kusafisha. Tutatumia katiba yetu, katiba ya Kenya fungu la 37. Nataka waende wasome hiyo. Imepatia wananchi uhuru ya kufanya ya vile wanavyotaka. Ukitaka kugoma, unaweza kugoma. Ukitaka tu kwenda kusimama pale unakaa, unakaa. Na kufanya maandamano, unafanya maandamano. Haya yote imekubaliwa na katiba yetu. Hakuna kitu tutafanya chini ya kinyume ya katiba yetu. Kila kitu tutafanya ile tutafanya kulingana na katiba yetu ya Kenya. Kwa nchi ya kigeni mpaka waheshimu wa Kenya. Let them respect the right of the people of Kenya. We don't want anybody to interfere with our internal affairs. Tunatengeneza mambo haya kama wa Kenya. Kwa hivyo sema ati mnasema Raila sikuje, Raila hana haja ya kuja. Raila hana haja ya kuja. Kaeni hiyo kae. Tutatengeneza mambo yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hawa watu hawa waoga.
Msinini, hakuna mtu asaidiwe na mtu yote. Nyinyi mmeiba kura, mmeiba kura, sio? Na hii ni haki yetu kama Wakenya. Nataka kuambia Bwana Ruto, jana nilimwambia yeye, nataka tena kumfahamisha yeye. Servers haijafunguliwa. Servers haijafunguliwa. Na servers ikifunguliwa, nina hakika ukweli itatoka. Na kweli nasema Bwana Ruto, wewe ulipata kura milioni 5 na 900. Na mimi Raila Amolo Odinga milioni 8 na 100,000. Kama mimi naongea kwa madaha, siwezi kutishwa. Unanitisha namna gani nilikushinda? Unanitisha na mimi nilikushinda? Kama unasema sikushinda, fungua saba. Fungua saba. Fungua saba. Kama wewe ni mwanaume, fungua saba. Tuende pale na wataalamu tuangalie. Ukweli itatoka. Usiambie Wakenya ati oh, maendeleo nafanya maendeleo, si naenda kufungua bandari, si viwanda najengwa hapa, hiyo taka taka bwana. Kwanza tujue kama ulishinda uchaguzi au kushinda uchaguzi. That is the crux of matter, and that question will not go away. It will not go away. You must stand up and be counted. Tunaelewana vizuri? Na nimemwambia kina Bwana Gachagua ati mimi ni mtoto wa Mau Mau, mtoto wa Mau Mau nini? Wacha mambo ya Mau Mau bwana. Hiyo mambo ya Mau Mau ilikwisha. Wewe unasema wewe ni mtoto wa Mau Mau. Mimi vile niko mtoto wa mkombozi. Si mtoto wa mkombozi. Mkombozi ya pili mimi nilikuweko. Wewe ulikuwa na ramba matako ya Nyayo. Kwa hivyo tukiwaita mtakuja Nairobi. Mtakuja. Mtakuja. Tena mnataka nyinyi msiwe na hofu na uoga. Mnaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tutapiga firimbi na mnakuja na mnaimba namna hii. Nipigwe teke sitarudi nyuma, o nipigwe teke, nipigwe pingo, o nipigwe pingo, niwekwe jela, o niwekwe jela. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisi tutarudi nyuma. Kitale hoe! Kitale hoe! Vijana mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono.